Na kampeni hiyo itakuwa ni kampeni ya kwanza kubwa kihistoria ndani ya nchi yetu. Na kauli mbiu ya kampeni hiyo itaitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Naipenda Daima. Hii ndiyo kauli mbiu ambayo itabeba kampeni yetu hii mwaka huu itayoanza nayo, lakini itakuwa ni kampeni endelevu. Kauli mbiu kama nilivyosema itaitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Naipenda Daima. Na kampeni hii tunatarajia itazinduliwa rasmi siku ya mazingira duniani ambayo itafanyika kilele chake hapa Dodoma siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 2021, ambayo Mungu akijalia ishara kwa uwezo wake tunatarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidore Mpango ndio atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hiyo. Kampeni hii kama nilivyosema awali itahusisha kila idara, kila mtu, kila taasisi. Itahusisha maeneo ya makundi mbalimbali ikiwemo mikoa, wilaya, maana yake kwamba huko kuna miji, kuna majiji, kuna halmashauri, kuna kata, kuna vijiji na mitaa. Lakini itahusisha taasisi mbalimbali za serikali na binafsi. Itahusisha viwanda, migodi kama nilivyosema, viwanja vya ndege, masoko, madampo na maeneo mbalimbali, hoteli. Kampeni hii haitoacha mtu yoyote katika kuhakikisha tunafanikisha swala zima la kimazingira, ambayo itaendana na usafi na upandaji wa miti, ambayo itatolewa hadidu rejea maalum jinsi gani kila mdau atapaswa kushiriki kwa pamoja. Lakini katika ufanikishaji wa hii kampeni nimeona ni vyema niteue mabalozi. Hawa ni mabalozi wa hiari, watakuwa wanafanya kazi kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda vizuri. Na mabalozi hawa wako kadhaa. Nimeteua mabalozi takribani 40 ambao hawa watafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kampeni hii inawafikia Watanzania. Watanzania wote kwa pamoja tunaungana katika ajenda ya mazingira. Mabalozi ni kama wafuatao, ambapo baadaye nitawaambia mabalozi hao nimewacategorize katika swala zima. Kuna mabalozi wa upandaji wa miti, kuna uhifadhi wa vyanzo vya maji, kuna usafi wa mazingira, kuna elimu wa mazingira, kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna mshikamano na ufugaji wa fedha, kuna udhibiti wa uchafuzi wa mazingira. Tutawapanga katika kategori mbalimbali, lakini mabalozi niliowateua leo hii kama miongoni mwa Watanzania ambao watatusaidia katika kampeni hii, wakiungana na mabalozi ambao tayari wapo wanahabari ninyi, maana nyinyi ni mabalozi by default mpo, tutaungana na mabalozi wafuatao. Wa kwanza anaitwa Cherie Monalisa. Huyu atakuwa miongoni mwa mabalozi hawa wa mazingira. Wa pili anaitwa Nancy Sumari, atakuwa miongoni mwa mabalozi wa mazingira. Wa tatu anaitwa Haji Manara, huyu ni msemaji wa Simba. Tutamuomba awe miongoni mwa mabalozi wa mazingira katika kampeni hii. Nadhani watu mnacheka kidogo. Lakini tutakuwa na balozi mwingine anaitwa Idris Sultan, atakuwa miongoni mwa balozi wetu wa mazingira. Tutakuwa na Hisha Emedi, huyu kutoka meneja wa Vodacom, atakuwa ni miongoni mwa balozi wa mazingira. Tutakuwa na balozi mwingine wa mazingira anaitwa, jina lake nadhani ni gumu, anaitwa Antonio Nugaz. Nadhani watu hapa nani, tutakuwa na balozi wa mazingira hao wako katika kategori mbalimbali. Tutakuwa na meneja mmoja kutoka Tigo, tutapata balozi mmoja wa mazingira. Lakini Millard Ayo nimemteua kuwa balozi wa mazingira. Richard Cisco Kalongola Huyu ni mshereheshaji, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Masudi Kipanya, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Baka Flavour, Beka Flavour, watu mnamjua vizuri kumbe. Nimefanya makusudi tu ili mradi kujua hawa mabalozi wangu wanatambulika. Atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua John Mwangata, MC, wengine mnamfahamu sana, mzoefu, mshereheshaji mzuri kutoka hapa Dodoma, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Esther Matiko, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Christina Shusho, nikikosea utasema eh? Atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Diamond Platnumz atusaidie kuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Zainabu Matitu Vuru, alikuwa mbunge wa viti maalum, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Nandy, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Mwansiti na Ben Pol, hawa walikuwa mabalozi wa mazingira tayari na walikuwa wanashughulika na mambo ya udhibiti wa taka ngumu. Kwa hiyo Ben Pol na Mwansiti watakuwa balozi wa mazingira katika kampeni hii kabambe. Nimemteua Bwana Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Harmonize atakuwa balozi wa mazingira. Hawa watakuwa katika kategori mbalimbali, nitawapa nani, kila eneo ana kategori lake, hawako katika kategori moja, kila mtu ana kategori yake. Tutaka tuoneshe umahiri, kila mtu aoneshe umahiri wake katika kategori yake. Lakini nimemteua Steve Nyerere kutoka katika kundi la wasanii, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Maizumo. Katika kategori hii kuna watatu, kuna watu wanne. Maanake hizi kategori hii kuna Jokate Mwegelo DC wa wilaya kule Kisarawe, kuna Maizumo na Joyce Kiria pamoja na George Geoffrey. Hawa wataenda katika kategori ya vijana na wanawake. Hawa baadaye nitawapa kategori mbalimbali, ni mabalozi katika kategori mbalimbali. Kwa hiyo hapa kuna Jokate Mwegelo, Maizumo, Joyce Kiria pamoja na George Geoffrey. George Geoffrey kutoka chuo, alikuwa ni mwanachuo wa chuo cha diplomasia pale Dar es Salaam. Nimemteua Sheikh Alhadi Salum, yule ustazi wetu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, atakuwa balozi wa mazingira, na Askofu Darot Alex, Dr. Alex Mwarasusa. Kwa upande wa dini tumepata hawa wawili waweze kutusaidia wakiwakilisha wengine. Nimemteua mbunge Juma Sudi Mohamed Juma, huyu kutoka Zanzibar kule, atakuwa balozi wetu wa mazingira. Bwana Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa, atakuwa balozi wa mazingira. Maulidi Kitenge atakuwa balozi wa mazingira.